Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khalaqa fasawwa wa qaddara fahada. Thumma salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad almab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, ninakuleteeni maudhui mujarrab, ninakuletea dua aduaul ajaib. Dua hii ni ya ajabu sana, ina miujiza kweli kweli. Dua hii lifaki sihir, inaondoa uchawi. Uchawi huu hata kama ni ashiri sinina, hata kama una miaka 10 uchawi huo katika kiwiliwili chako, kwa kupitia dua hii uchawi huo utaporomoshwa, uchawi huo utasambaratishwa kwa dua hii ambayo nitakuelekeza biidhnillahi tabaraka wa taala. Dua hii ni ina miujiza na ni mujarabu sana. Addu'a alladhi qara'ahu Jibril alayhi salam ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Hii ni ile dua ambayo alisoma Jibril alayhi salam. Jibril malaika huyu mkubwa, kiongozi wa malaika Jibril, na yeye ndiye ambaye alikuwa akishusha wahai kutoka kwa manabii mbalimbali na mitume mbalimbali. Sasa dua hii aliisoma ama aliiomba Jibril alayhi salam ala nabii, alimuombea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huku akimfundisha indama suhira nabii sallallahu alaihi wasallam, pale alipokuwa amerogwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alishawahi kurogwa na Lubaid ibn al-Asam al-Yahudi, Myahudi huyu alimroga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini Jibril akaja na akamwelekeza hii dua na akamsomea hii dua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akawa sawa. Wa hadha dua, na dua yenyewe ni hii hapa inayosema bismillahi arqik min kulli shay'in yu'dhik min sharri kulli nafsin au ainin hasidin Allahu yashfik. Hii dua ukimsomea mtu ambaye amepatwa na sihiri katika kiwiliwili chake, wallahi sihiri inaondoka, hata kama sihiri hiyo ni ya muda mrefu, imekaa pengine miaka 10 na hata zaidi ya miaka 10. Sasa hii dua utaisoma saba marati, utaisoma mara saba, lakini utakuwa umemshika yule ambaye amesibiwa na sihiri au amesibiwa na shari yoyote ile na uadui yoyote, utamshika kichwani. Utamshika katika utaweka mkono wako katika utosi wake, kisha utakuwa unaisoma hii dua mara saba. La kama unataka kujisomea we mwenyewe, utaweka mkono wako katika utosi, kisha utaisoma hii dua, utaisoma mara saba. Utasema bismillahi arqi nafsi, hautasema tena bismillahi arkika. Utasema kama unajisomea mwenyewe, utasema bismillahi arqi nafsi min kulli shay'in yu'dhini min sharri kulli nafsin au ainin hasidin Allahu yashfini. Ukiwa unamsomea mtu mwingine utasema bismillahi arkika min kulli shay'in yudhika min sharri kulli nafsin au ainin hasidin Allahu yashfika. Ukiwa unajisomea mwenyewe utasema bismillahi arqi nafsi min kulli shay'in yu'dhini min sharri kulli nafsin au ainin hasidin Allahu yashfini. Utaisoma mara saba hali ya kuwa umeweka mkono wako katika utosi wako kichwani kwako. Basi fanya hivyo ndugu yangu mpendwa mtazamaji, limuddati sab'ata ayyam, kwa muda wa siku 7 utaona maajabu, utaona ile sihiri wallahi itaporomoshwa, itaondoka yote biidhnillahi, na utakuwa umepata shifaa kwa baraka ya dua hii ambayo alisoma Jibril alayhi salam kumsomea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tuichukue hiyo ndugu zangu, tuifanyie kazi na tusahau kushare kadhalik, na wengine wapate faida hizi. Wallahu a'lam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.